Wanauliza kwa nini nyie you guys don't get along? I'm like, me, I don't have a problem. Ni yeye. Me, I try and I try, but he's not helping, so I just do it on my own. Hata mimi mwenyewe saa nyingine, like kuna kipindi fulani mwanangu ananiambia, "Mami, this grade tunaenda safari Washington DC, sijui wanaendaga, itakuwa shilingi." Nikamwambia he, akaambia, "I'm telling you ahead of time, ujiandae." Akaniambia, "Najua baba hatatoa." Akaniambia, "Kwa sababu najua baba hatatoa, najua wewe ndio." Nikamwambia okay. Au ikifika kipindi cha Christmas, zawadi, zawadi zile zawadi kubwa kubwa, ananiambia mimi. And I'm like, mbona unanionea? Mbona kila kitu unaniambia mimi? Anasema, "I know daddy will not do it." Ananiambia, najua mwenyewe mwanangu, uzuri mwanangu anajua. Anajua mzazi yupi na ushirikiano, mzazi yupi ndo anajihangaika kuliko mimi. Anajua kabisa. Anajua. Kwa hiyo najitahidi hivyo hivyo, namuomba Mungu anasaidia na Mungu anasaidia. Sina namna.
Yeah. It is very very challenging.
Yeah.
Na kama isingekuwa kitu cha namna hiyo hapo, ungejikuta kwamba yes, umefanikiwa mpaka sasa hivi. Mimi nachukulia kwamba umefanikiwa kiasi kikubwa mno, lakini nguvu uliyoitumia hiyo hapo ungeitumia na pamoja na ile support without any quarrel za kukushusha chini, ungekuwa zaidi na zaidi.
Alafu kitu kingine Marekani, kwa sababu watu wengi wananiuliza, mbona uzai, mbona uzai, pesa unayo kuzaa? Nikamwambia nyie, ile experience nilo go through and mpaka sasa hivi serious, still naenda kazini, but challenge, mfano kama mimi sasa hivi kazi zile ambazo ni zamana nazozijua hizi naogopa hata kuapply kwa sababu challenge ya babysitting, kwa sababu mwanangu bado mdogo.
Yeah,
Nikisema niende kazi usiku, mfano wa kazi ya usiku, nani atabaki na mtoto nyumbani? Legally Marekani hauwezi.
huwezi.
Ile mtoto kwenda shule nini, asubuhi ameamka ajiandae aende shule. Saa ingine mtoto anaweza kupitiliza, anakuwa aendi shule, na shuleni Marekani mtoto hajaenda shule, mtoto amechelewa shule, wanapewa point. Ikifika mtoto point, naweza mimi kaja kwa kuja locked up man.
Yeah, unapewa, unaenda kujitetea polisi mahakamani.
Watu hawaelewi
Yeah.
kuna kesi, kwa nini mtoto aendi shule? Watu hawaelewi, lakini wanafikiria, oh, kwa nini hauzai, kwa nini hauongezi mtoto? Na mbona unafikiri sipendi? Napenda, lakini naogopa kwenda kuzaazaa ovyo na mtu tena yakaja akanikuta yale yale. Kama nikitaka kuzaa sidhani huyu somebody they have to be committed, like serious in a commitment relationship, nimeolewa, then I'm ready to have another child. But mwenyewe tena afu nije kuwa single mother for another child, itakuwa nimeharibu zile jitihada zote nilizofanya, nimeharibu. Sababu sasa hivi I'm still struggling to find someone kumwangalia mtoto wangu wakati mimi nipo kazini. Kwa hiyo yani ni still a challenge to be a single mother na hauna msaada wa mtu kukuangalizia mtoto.
Yes.
Alafu sasa imagine at least sasa hivi Alice amekuwa, unaweza kumwambia mtu hebu niangalizie mwanangu weekend, anaweza kukubali, sababu that ukiwa na mtoto
Hakuna cha kufanya, yani kwamba ni ile kwamba yuko pale vitu vidogo vidogo, tofauti na kwamba umwache Faustina na mwaka mmoja kwa mtu, maana ni kwamba amlishe, afanye nini, umbadilishe, unaona?
itakuwa ndo siwezi kwenda kazini, ndo itakuwa nimeharibu jitihada zote nilizokuwa nimefanya. Yeah, nataka mtu mwingine lakini I can't. Labda niwe ningekuwa, oh, kwa nini usiajiri msichana wa kazi? Watu wanafikiri ni easy easy. It's not that easy. It's not that easy kufanya mtu msichana wa kazi. It's not easy. Kwa hiyo ni ngumu. I'm like, well, Mungu kama amenijalia kuwa na mtu mwingine nitapata mtu tuta nani familia sawa, lakini kama Mungu hajajalia basi miaka yenyewe ndio inazidi kwenda. Hiyo ndoto saa nyingine inaanza kufade out ya kuongeza mtoto mwingine, so and I just go like labda Mungu akunipangia, who knows?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo sasa hivi I focus on like focus to wanasema build your legacy.
Yeah. Exactly.
Focus kutengeneza pesa, kutengeneza future ya mwanangu. That's it. And I'm like, tukipata pesa tunasafiri. Napenda kusafiri, so well. Ikija ikitokea mtu akaamua, oh, I wanna be your husband, whatever, well, the first thing I tell them, nina mtoto, my career is there, don't expect me to quit my job or sina. Unajua mtu anaweza kuja kutegemea tu uache kazi tu uwe mama nyumbani, no.
Yeah.
Hizo kitu at least naweka up front. And I'm like, na usifikiri kwamba eti nitazaa kabla sijaolewa. Nakataa. Unakuta watu mtu anakuja na lengo kwamba akuzalishe. No. I'm like, not me man, not anymore. Na nishakuwa na mtu ambaye au usema, oh, uko na mtu like mtu ana pesa sio nini, kwa nini usimtegeshee? I'm like,
Kwanza kumtegeshea mtu akupeka mahakamani, wewe ndio unalipa child support. Kuna kesi ilishakutokea.
acha
Ngoja, ilishatokea kesi hiyo mahakamani. Kuna jamaa mmoja ni alikuwa sikumbuke, jamaa alishachezaga professional, yani ni superstar. Akawa na uhusiano na dada mmoja.
Na alikuwa anatumia condom, kumbe yule dada akaenda, sijui alienda kutumia ile condom akaenda kuitumia, whatever itakavyokuwa. Baadaye katika investigation kuja kugundulika kwamba yule dada alifanya makusudi, jamaa alikuwa mwanzo hamna mpango kuwa na mtoto. Dada yule dada ndio kanilipa child support na mtoto akaenda kukaa kwa mwanaume.
Imagine. Unaona, alafu kitu kingine, sababu mtu kama hivyo nani, labda Mwafrika unamfanyia hivyo, anaweza kukususa au anasema okay, mimi nitanani, lakini it's not gonna be around, umemlazimisha. So and then I'll be the same place ambayo nilikuwa before. Why would I do that? Mimi naambia siwezi kumlazimisha mtu kuwa na mtoto kama hayuko ready kuwa.
Yeah.
So only nitanani, kwa sababu kitu kingine, wewe you don't know what you're gonna put through that child. So unajua labda mimi sasa hivi mfano nimejitegeshea, sijui nimetegesha, nimekuwa na mtoto, mwanangu baba yake anamchukua weekend, na mwanangu yule mwingine amesuswa. Wewe huoni itakuwa very hard for that child, itakuwa very depressive. Like I'm like, no, I'm not gonna put my children through that. I went through whatever I went through with this one, and at least thank God Mungu ametujalia we came out okay, but I'm not gonna put that through. Sababu mimi nikiwa depressed now na situation, that means the older one is gonna be on the same situation. Why do I need to put this through again? I'm like, I cannot do that. Like, amtegeshe mambo ya kutegeshea na mambo zamani au na akili za kijinga. No, ta focus na maisha yangu na kwa sababu unakuwa okay, nimtegeshee sawa. Je, yeah, akinisusa now I need the same life unompa mtoto huyu shule na nini, I have to do for the other child. Inafika the point mwanangu sasa hivi shule anayoenda high school itakuwa more than $10,000 per year
Unaona, haya, mwingine amekuja huyo, huwezi kumpeka mmoja public, mwingine mmoja unamlipia 10,000, mwingine unamlipia tu bus fare.
na kwa public itakuwa so fair.
Yeah.
Alafu sasa hiyo ni ada peke yake, bado kuna vitu vingine, sijui kuna technology fees, sijui kuna madude gani, sijui nitakuja kuwa mwehu, nitakuja kuvaa nani chupi kichwani, kisa baada kumtegeshea mtu afuka kususia.
Yeah.
No, I'm like no, kama nani mtu atakuwa willing then that's it, but mambo ya kutegeshana hapana. Ndio hapo nadhani wanawake wengi wanakosea. Unaona, si kumpata mwanaume si nani anipende uje nimtegeshee nimzalie alafu ndo nitapendwa. No, hakuna hiyo. Hiyo kitu hakuna.
Na hili inabidi iwe somo moja kubwa sana kwa watu ambao tunatoka katika Afrika tukija hapa, especially yani ukikutana na mwanaume hata hujafunga usikurupuke ukafanya hilo kosa kwa sababu kwamba ndio atakupenda zaidi. No.
Yeah. Unaweza kuta inabidi
Unajua kwamba kule culture yetu bado ni kwamba kuna ile concept kwamba kuwa na mtoto bado kuna mtu anaweza hata kama mtegeshana anaweza kaa attached, kuna jamii, sijui kuna anaweza kwa mtu akaongea shangazi yake, sijui nani, wakaja kukaa chini, ngoja kuoe tu.
a child, not you.
Yeah.
The child. Watu wanasahau wewe.
Hapa you are creating a big problem.
Yaani, hata Tanzania wako wengi wanafanya hivyo, wako wengi hawaelewi. Oh, nimemzalia bado, lakini hawajui kama wewe unamtegeshea mtu. Okay, sawa, atajifeel guilty now, now I have a child, but anakuwa attached na yule mtoto, ana take care of his responsibility mtoto, si wewe, si wewe.
Yes.
Kwa hiyo yani ni kosa kubwa sana watu wanafanya, hawaelewi tu, lakini ukiwaambia hawatakuelewa. Ni kosa kubwa sana.
Yeah, kwa sababu kuna au maswali nimeshaulizwa sana kuhusiana na masuala ya single mother, watu ambao wameshinda lottery au inakuwaje, akija hapa itaanzaje?
Yeah.
Ndio maana mimi naambia kama wewe ni single mother, kama unaweza at the beginning na kama mtoto bado ni mdogo, kama umeshinda ile green card lottery unakuja, ni bora uje hapa uprocess upate ile green card afu mtoto arudi Afrika kwanza, wakati unaweza kusettle, kwa sababu ukianza kusettle ndio tunazungumza hujui hata kuoda nini, hujui hata kuoda kuomba kwanza, yani unaweza kuhangaika alafu na mtoto. Ha, hiyo
Yeah. Single mother life is not easy, man. Yani, nah, it's not easy. Now at least it's a little bit easier sababu at least nina pesa. Alafu kitu kingine, kazi ambazo ninazopata sasa hivi wananielewa, kwa sababu kama hii kazi nimepata juzi, nimetafutiwa kazi juzi, nimepata nzuri tu, inalipa more. Kitu cha kwanza akaniambia, huyo mtu anayefanya schedule ni mwelewaji, sababu anatujua sisi wa Afrika tukifika somewhere we're serious. Kwa hiyo namwambia, you know what, mimi schedule yangu how is it, nifanye hivi na hivi. Nimemwambia tena, nikamwambia kwa sababu weekend hii mwanangu anaenda kwa babake hivi na hivi na hivi, so can I work this day this? I'm like, oh, let me see what I can do. Na akaniambia hivyo, I'm like, wow, thanks. Yani wanajua kwamba huyu ni mtu wa muhimu, so let's see what we can do. Naongea na watu
kitu kingine ni kwamba tayari una experience ya kutosha na kuhitaji. Sasa umedondoka pale na boti, ndio ile fresh from the boat pap,
wakati una
badala ya kuoda hot dog una order unasema unataka sausage, hata hakuelewi unachotaka ni nini. Mziki unaanza hapo, huyu jamaa vipi?
yeah. At least sasa hivi niko kwenye position kwamba they need me na wana Kesho yangu.
Yeah.
Kwa hiyo at least naweza kusema okay, na hata nilivyoenda kufanya kazi naambia mimi I just want, this is what I want to get paid. So they have to negotiate with me what I want. Then also na hiyo masaa nikamwambia this is what I want to work. So now they want to work with me on what I want. Now sasa hela kama nilikuwa afu kitu kingine ambacho changamoto tunazopata kazini nazo kaa wa Marekani, wewe unakuja huko mgeni na viaccent vyako hata vieleweke, afu unakuwa wewe ndio bosi wake. Challenging is very very challenging. Alafu mtu mweupe unampa order, hey, do this, I need this and this is done. Wanakereketwa. Mkuta mtu mzima kama jana, the whole weekend ndo nimeanza kufanya kazi by myself the whole weekend. Ah, nimekuta huyu mama ana miaka 80 na huyu dada bibi ni STNA. Hey, can go do this and this. This person is clean. This person is clean. Oh yeah, I'll do. Let me sit down again. Sit down. Anakaa, anakaa, anakaa. Sasa yeye anatake advantage, ni mtu mzima, wewe ni mdogo, afu umemkuta pale wewe ni mgeni.
Yeah.
Yeah, inaumiza vichwa. I got the point, I'm like, nikawaambia hey, hawa tafuteni mtu mwingine wa kufanya kazi na mimi. Haya, sifanyi kazi naye. No, I'm not doing it. Why? What happened? Nikamwambia unamwambia hafanyi hivi, wagonjwa wanataka hichi ana nani. Nikamwambia if you guys want me to stay here, I'm not working with her. Hey, write it down, write it down. We're gonna get rid of her. Andika, I'm like, yeah, kwa sababu nawaambia, kwa sababu nasikia tabia yake mbaya, watu wakija na yaani wanasumbua wanaacha. Yaani anawapa stress mpaka watu wanaacha. Nikamwambia ah, mimi hamna mtu anayekea mchanga kwenye kitumbua changu aisee.
Yeah.
Nikamwambia ataondoka yeye kabla ya mimi. Sasa kwa sababu wewe unajua hizo wote wanasema ofisini, sasa watu hawatuambii, hawasemi. Wewe ndio umekuja umesema. I'm like, huh? I'm like, haya mambo yote yanayofanya watu hawasemi. Sasa kuna watu walikuwa wajanja kulalamika, hayo hawapeleki zinakotakiwa.
Yeah.
Sababu kitu kabisa ni mtu unamneglect mgonjwa. You open. Mtu anakwambia sasa hivi naomba maji ya kunywa, anakwambia masaa na masaa, haendi. Why?
Unanichekesha. Kuna story ya jamaa mmoja. Kuna jamaa mmoja nimesikia story, alikuwa ni Mkenya nasikia. Yaani jamaa alikuwa anaenda kwenye ile nyumba hizi za nani za zile za wazee zile. Kwa hiyo anakuwa na shift ya usiku. Lakini kwa kulikuwa kuna issue kama kuwa kuna baba wanataka maji ya kunywa nini. Kwa hiyo anachukua kwenye ile maji anaenda kuweka ma ice, kwa maji yanakuwa kama vile hakuna. Unaona?
Ah, yes.
Alafu anavaa miwani nyeusi ile. Alafu anasinzia. Mzee ukimuuliza kitu anapiga biti. Sasa wazee leo mwambie supervisor. Kwa kana muogopa mpaka siku moja alikuja sijui kukamatwa, sijui ilikuwa ndio akaja kumfukuza kwamba ilikuwa ni beyond, ilikuwa wote wanafanya ilikuwa ni criminal.
Ah. Kwa siku unamtisha hivi jamani.
Huwezi kumtisha mzee sasa mzee jamaa sana mtu mwenyewe ana accent, afu ananichimba biti. Usiku anavaa miwani ya giza tena. Ah we, utafikiri mkubwa wa majamba.
Hata hapa jasusi anawatesa wabibi wa watu. Yaani ni challenge kusema kweli, challenge kusema kweli. Da, yaani kwa si wageni wanakuja una elimu more than wao, yaani wanakuwa na wivu vibaya mno. Wanakusumbua. Yaani mdada alinisumbua.